Toto huyu sawa, jina lake halijui bado, hajui kusema. Haki, haki sawa kwa nani? Sasa anakuja Simba wa Nyika. Simba, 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 Simba.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiwependa haki. Chadema, Chadema, NCCR Mageuzi, moto moto, moto moto. Hamjambo? Anaambieni habari ya siku nyingi, maana zaidi ya mwaka hatujakutana, au sio? Lakini leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia tumekutana tena, tumekutana kwa wingi. Hawa wanaogopa, wanaogopa wingi wenu. Wao wakifanya vikao vyao wanakwenda watu 10, 20, lakini huu wingi wenu unawatisha. Sawa sawa. Waheshimiwa, Mheshimiwa Edward Lowassa, waheshimiwa viongozi wa CUF na vyama vyote vingine, marafiki, waheshimiwa wananchi, salamu alaikum. Mimi leo sina muda wa kuzungumza, maana kwa mujibu wa sheria nimebakishwa dakika 15. Sasa dakika 15 sijui niseme nini, niache lipi? Lakini nianze baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuruni nyote ambao mmeitikia wito wetu wa kuhudhuria katika kampeni hizi. Shukrani maalum nazipeleka kwa Mheshimiwa Edward Lowassa. Mheshimiwa Lowassa, nilipompigia simu tu kwamba na kuomba tushirikiane katika uzinduzi wa kampeni zetu, alikuwa Monduli, na akanambia niko Monduli, lakini nitajitahidi nifike. Na leo katoka Monduli moja kwa moja mpaka Zanzibar. Mpigeni kofi nyingi sana za shukrani. Huu ndo mshikamano wa Ukawa. Wale ambao wanaubeza Ukawa wamekula hasara. Baada ya kutoa shukrani, niseme kwa ufupi Watu wengine wanajiuliza kwa nini tunashiriki katika uchaguzi huu wakati uchaguzi wao wa tarehe 20 Machi tuliugomea. Tunasema tunaushiriki kwa sababu huu ni tofauti na uchaguzi wa tarehe 20 Machi. Uchaguzi wa tarehe 20 Machi ulifanywa baada ya uchaguzi wa tarehe Oktoba 25 mwaka jana kuonekana kwamba tumewashinda vibaya. Kwa hivyo wakamtumia Jecha Salum Jecha afute uchaguzi na halafu aandae uchaguzi mpya. Hawa ni watu wa ajabu sana. Wakati wa mazungumzo tunafanya baina yangu na wao, walisema tume ya uchaguzi haifai tena, kuanzia juu mpaka chini. Lakini waliporudia uchaguzi ni tume ile ile ambao wasema haifai. Na Mheshimiwa Magufuli kenda mbali zaidi, anasema Jecha apewe nishani. Apewe nishani kweli, nishani ya ujambazi. Kwa hiyo nasema uchaguzi huu ni tofauti. Huu umo kwa mujibu wa katiba. Hapa naibu katibu mkuu na Mheshimiwa Lowassa amewaambia kwamba uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba pamoja na Mheshimiwa Magufuli kushindwa na Mheshimiwa Lowassa katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Zanzibar, lakini Tume ya Uchaguzi ya Taifa haikufuta uchaguzi sawa sawa, na walikuwa radhi kuyatangaza matokeo. Na kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba endapo jimbo la uchaguzi litakuwa wazi kwa sababu yoyote ile, ikiwemo kufa kwa mbunge, basi uchaguzi utarudiwa sawa sawa. Sasa kwa Dimani, bahati mbaya alikuwa mbunge, siku yake imefika, na kwa hivyo tume ya uchaguzi imeitisha uchaguzi kwa mujibu wa katiba, na ndiyo maana tukasema tunashiriki sawa sawa. Na nasema nieleweke, hatushiriki kwa kushiriki, tunashiriki tushinde sawa sawa. Hatushiriki kwa kushiriki, tunashiriki ili tuweze kushinda sawa sawa. Waheshimiwa wananchi, hawa wakiongozwa na Jakaya Kikwete walifanya mapinduzi ya maamuzi ya Wazanzibari. Ungetegemea kwamba wangefanya mema basi, au sio? Wangefanya nini? Mema, ili Wazanzibari waridhike. Lakini leo ni mwaka nzima, Leo ni mwaka mzima, serikali za nchi zote zinajaribu kuleta ajira kwa watu wao. Hapa serikali ya dhulma hii, wale wenye ajira wanawapokonya ajira. Angalia walofanya jumba la treni, angalia walofanya darajani, angalia walofanya Kijangwani, na sasa wanakwenda Michenzani. Hawa wananchi ni sekta inaitwa isiyo rasmi, Na sekta isiyo rasmi siku zote serikali huipa nguvu. Hawa wanairudisha nyuma, badala ya kuleta ajira wanaopokonya vijana wetu ajira. Angalieni maisha yenu wananchi, angalieni maisha yenu wananchi. Huku huyo anaitwa rais akisimama anajitamba, sijui eti anakusanya kodi, eti anakusanya kodi. Sasa kodi hizo ni za nini ikiwa mwananchi hanufaiki na kodi hizo? Leo hata wafanyakazi wanakwenda maofisini, wanakwenda wakirudi hawana la kufanya, kila mtu hoi bintaban. Aliwaambia ataifanya Zanzibar kuwa Dubai. Baada ya mie kuambia kwamba tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, yeye akasema ataleta Dubai. Jamani, hiyo ndio Dubai, hiyo ndio Dubai. Njaa, umaskini, hiyo ndio Dubai yake, kuwanyanyasa wananchi. Wiki mbili tatu zilizopita walipeleka askari wakapiga wananchi Kangagani, wakapiga mabomu yasiokuwa hesabu. Ati kwa nini kwenye swala ya Ijumaa sheni hatajwi? Wewe unajiita rais, kiongozi wa wananchi, hivyo unakubali watu wako waadhibiwe kwa sababu utajwa kwenye misikiti. Hawa wanashindwa hata kulinda haki zenu kwenye muungano. Wanajisifu wenyewe kwamba sijui tusharuhusiwa kufanya sheria yetu ya kuchimba mafuta. Wananchi wanasema nguvu za sheria ile ni sheria iliyotungwa na bunge. Tangu lini nchi moja ikategemea bunge la nchi nyingine litunge sheria na wao waitegemee? Leo sheria iliyotungwa Zanzibar ni kama kanuni, sio sheria. Sawa sawa, ni sawa sawa manispa, sawa sawa. Leo huyu ni rais, anajiita rais, lakini ndio wa kwanza kukubali kufanya Zanzibar iwe sawa sawa na manispa. Leo ukitokea mgongano wowote ule baina ya sheria ya muungano na sheria yao, inayosimama ni sheria ya muungano. Kama hiyo haitoshi, wamefika hadi mpaka kuwanyang'anya maskini wa Mungu ng'ombe zao. Wizi wa mwisho kabisa. Maskini, maskini wanaonyang'anya vigombe vyao, na mpaka leo kuna watu wengi wameshindwa kuwagomboa. Hiyo kama si dhulma ni kitu gani? Na ipo hapo amri ilipotolewa ilikusudiwa kwa mjini. Hebu naambieni leo Fuoni ni mjini, naambieni leo Dimani ni mjini, naambieni leo Maungani ni mjini, na moto umo ng'ombe wamechukuliwa. Nasema ukianza dhulma moja, Basi kila unachokifanya itakuwa ni dhulma. Sawa sawa. Sawa sawa waheshimiwa. Sawa. Hawa hawana lao jambo, wache wajigambe, sawa sawa, lakini mtaimbo umeganda.
Tusubirini jamani kama.
Wengi hapa mmetikisika na Kinana. Wengine hakuna kitu, hakina kitu. Nyie mwamsikiliza Kinana? Kinana kaja, muachieni maneno yake mwenyewe. Kinana hajui chochote kinachoendelea. Wacha kujua yale yanayoendelea katika nchi, hata katika chama chake ambayo yeye ni katibu mkuu, hajui nini kinaendelea. Leo wamefanya mabadiliko ya wajumbe wa baraza nini, halmashauri kuu na kamati kuu. Yeye kama katibu mkuu kasikia kama wajumbe wengine pale, hajui chochote kabisa. Atajua mambo ya nchi huyu? Atajua mambo ya nchi huyu? Muachieni mwenyewe, sawa sawa, muachieni mwenyewe. Hawa wa CCM kutoka bara wamezoea kuja Zanzibar kutia fitna tu, ndo kazi yao basi. Sawa sawa, sawa sawa, waheshimiwa. Sasa mimi nawaambieni haki, nawaambieni bwana, msione kimya, sawa sawa. Kimya kikuu kina mshindo, kimya kikuu kina mshindo mkuu, sawa sawa. Wala msidhani tunakwenda tukirudi ndo tushayaachia mambo haya. No, no kabisa, sawa sawa. Tunaendelea kupigania haki yenu, na haki na haki na haki inshallah haiko mbali kurudi. Na mimi niwaambieni vijana, sijashindwa na inshallah sitoshindwa, sawa sawa. Na kama bahati mbaya itatokea nishindwe, nitawarifuni kama jamani nimeshindwa, vijana chukueni uamuzi wenu wenyewe, lakini sitegemei tutafika huko, sawa sawa. Mambo haya huwezi ukayasema moja kwa moja, sawa sawa. Mambo haya yana miko, sawa sawa. Huwezi ukasema hadharani kila kitu, sawa sawa. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa dua zenu haki inarudi. Wache walalamike, sawa sawa. Wache wale wanaoendelea mpaka leo kujitangaza wao ni maraisi, wajitangaze, sawa sawa. Maana kama wewe ni rais, kwa nini ujitangaze kwa rais wewe? Una wasiwasi na urais wako wewe mwenyewe, sawa sawa. Sasa waheshimiwa, tunaingia kwenye uchaguzi na leo nazindua kampeni hizi, na waombeni sana mumchague mgombea wetu Mheshimiwa Abdulrazak Khatib Ramadhan.
Ndo mshanguka, tusubirini jamani kama CCM mwaka huu ndo mshanguka, tusubirini jamani kama mkitukuta.
Mnamuona kijana huyo? Mnamuona kijana huyo? Yuko smart eh? Naomba sana mumchague, sawa sawa, kwa sababu mkimchagua mmechagua CUF, mmechagua Ukawa, sawa sawa. Na kwa hivyo utapeleka ujumbe duniani, ujumbe kwa CCM kwamba Zanzibari hawaitaki tena CCM, sawa sawa. Kwa hivyo sasa nimpe nafasi mwenyewe aseme mawili matatu ya kujinadi, tafadhali.
Haki sawa kwa nani asoitaka? Jamani, kama mlivyotambulishwa, mimi ni Abdulrazak Khatib Ramadhani, ni mgombea wa CUF jimbo la Dimani na naishi Dimani. Kwa vile ni mkazi wa Dimani na nafahamu matatizo yote katika jimbo la Dimani. Kwa hiyo naomba mnipatie kura, mnichague ili kwa kushirikiana na viongozi wangu pamoja na viongozi wa vijiji na sheria zote tuyaondoshe matatizo katika maeneo yetu kwa msaada wa viongozi wangu pamoja na kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla wenu naomba kura zenu bila kujitizama mie CUF mie CCM, naomba kura kwenu nyote. Haki sawa kwa nani asoitaka? Asanteni sana. Naomba kura kwenu nyote. Asanteni sana.
Hapo hapo msiondoke kwanza, si adabu zetu, tusubirini kwanza, tusubirini.
Tarehe 11 wapi? Tarehe 11 Maungani, asiye na mwana alete jiwe.
Turuhusu viongozi wetu waondoke moja kwa moja, baadaye tuna fursa ya kutosha. DJ yupo, rusha roho itaendelea. Kila kata kuna mwenziwe kuhakikisha usalama wake.
Mama tasubiri sana na bado, watasubiri sana na bado, mama tasubiri sana na bado, watasubiri sana na bado, watasubiri sana na bado, watasubiri sana na bado.
Chukua, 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 peleka.
Mpinzani hapo.
Unayaweza.
Kesho zamu ya Ali Ng'ombe.